إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tumo ndani ya wakati mtukufu, wakati wa Ramadhan, Ramadhani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Tumetukuka sisi kwa ajili ya Qur'an, Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaithibitisha kwamba imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu tuliokuwa nao. Kwa hiyo hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mungu aliposema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, kazi zote hizo arkanu risala, hizi ndio nguzo za ujumbe ambao kaja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni shahida, mubashira, ni nadhira, ni siraja almunira. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau kama sikuteremka hiki kitabu kitukufu ndani ya mwezi huu, ule utume ingekuwa ni wa nini? Ule ujumbe ni ujumbe gani ambaye angetupa sisi? Na kama ingekuwa hana ujumbe, basi angekuwaje tena ni mursali huyo? Kwa hiyo tumetasharrafu kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya mtume wetu, kwa ajili ya mwezi huu. Maal asafi shadid, kwa huzni kubwa, wingi kati yetu Waislamu ibada tunaziendea kwa mazoea, yani business as usual. Tumekuta watu wanafunga na sisi tukafunga, tumekuta watu wanaswali na sisi tukaswali, lakini hatujui hata hikma ya mashruia, jambo hili lipo, hikma yake nini? Kwa hiyo nimependelea nichukue fursa hii adhima tueleze nukta ambazo wanazuoni wakubwa wamezieleza katika mwezi huu mtukufu, angalau kwa uchache tuweze kutanabahi na tuwe na ihtimam na mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao walioamini, imefaradhishwa juu yenu saumu, kumefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo kulifaradhishwa juu ya wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya yake kwa kusema La'allakum tattaqun, kwenda nyinyi mtamcha Mwenyezi Mungu, au hakika nyinyi kama mtafunga kama Allah alivyoelekeza au Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelekeza, tutakuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ni fundi lugha zote hizi, yeye ndo muumbaji. Angeweza tu kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam la'allakum tattaqun, bila kuleta tashbih, kufananisha. Kuna haja gani Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ibada tukufu, lakini ndani yake anatuwekea mfanano kwamba tumefaradhishiwa sisi saum kama ambavyo imefaradhishwa kwa waliokuwa kabla yetu sisi. Ahlul ilmi wametabahari sana katika tashbihi hii, na kuna tofauti. Wanaosema tashbihi hii inarudi wapi? Ile kama ambavyo imefaradhishwa. Sasa ile kule kufanana, twafanana katika kipi? Katika kufunga, katika mwezi, katika ufaradhi, twafanana katika lipi na hao waliokuwa kabla yetu sisi? Ndugu zangu katika imani, masala ya kwanza ni kwamba fi hadha tashbih qawlan, pana kauli mbili katika kule kufananisha. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kutiba. Pana kauli mbili, ambao kauli mbili hizi, ya kwanza yake annahu aidun ila asli lijabi sawm, kwamba kule kufanana kunarejea wapi? Kunarudi katika asli ya kupasa saumu tu, kwamba sisi kwetu saumu ni wajib, hata wale waliokuwa kabla yetu tangu Adamu mpaka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia kwao saumu ilikuwa ni wajibu. Yani sasa anakusudia kwamba hadhihi libada, ibada hii kanat maktubatan wajibatan ala al-anbiyai wal umami min ladun adama ila ahdikum. Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, tukichukua kwamba tashbihi hii yarudi katika ijaba, kule kupasa, kule kufaradhishwa kwetu ni sawa sawa na ambavyo imefaradhishwa kwa waliokuwa kabla yetu. Kwa hiyo yani anakusudia Allah tabaraka wa taala, hadhihi alibada, ibada hii ya kufunga, kanat maktubatan, ilikuwa ni yenye kufaradhishwa, wajibatan ala al-anbiyai wal umami min ladun adama ila ahdikum, imefaradhishwa, imepasishwa tangu kipindi kuanzia Adam alayhi salam mpaka zama zenu nyinyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wako. Sasa maana yake ma akhala Allahu ummatan min ijabiha alaihim, ma akhala Allahu umma, hakuwacha Mwenyezi Mungu umma wowote, si umma wa Isa, si umma wa Musa, si umma wa Nuh, si umma wa Yaqub, yani hakuna umma katika nyumati zilizotangulia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amepasisha ibada ya kufunga Ramadhan. Sasa la yafriduha alaykum wahdakum, nyie umma Muhammad, Allah haifaradhishi saumu hii kwenu nyinyi peke yenu. La yafridhuha alaykum, haifaradhishi ibada hii ya kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alaikum, juu yenu, wahdakum, hali ya kuwa peke yenu. Yani saum sio khasa lihadhihi lumma, sio ibada maalum kwa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hata nyuma zilizotangulia zilikuwa na ibada hii ya kufunga. Sasa tukitambua hivyo faida ya tashbihi, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, Nini faida ambayo inazalika kwa tashbihi hii? Sasa faida tunaambiwa kwamba wa faidatu hadha alkalam, faida ya maneno haya, yani faida ya tashbihi hii na kuchukua kwamba ijab ni kwetu sisi, ijab ni kwa nyumati zilizotangulia. Basi faida yake anna sauma ibadatun shaqqa, saumu ni ibada ngumu. Anna sauma ibadatun shaqqatun, saumu ni ibada iliyo ngumu. Basi washay'u shaqu, na kitu ambacho ni kigumu, kitu kizito, idha amma, kitakapoenea ule uzito wake ikawa kimewaenea watu wingi, basi sahula tahammulu, kuna wepesika kukivumilia kitu hicho. Waswahili wanasema kifo cha wengi harusi, manake yale majanga yasikupate peke yako, weza ukafa kwa huzni. Lakini leo huyu, kesho yule, kesho yule, watu hali wataiona ya kawaida. Kama ambavyo janga hili la korona linavyoendelea, lau kama lingelibaki katika nchi moja, watu wangelikuwa na maswali mingi ya kujiuliza, lakini kwa kule kutawatar kwake salimeenea kote, basi mpaka leo twaona ni hali ya kawaida, na inshallah Mwenyezi Mungu ataliondoa. Lakini twapata kwamba kule kuwa kuenea kwake kidogo kuna faraja ambayo tunaipa, sio sisi peke yetu au sisi si wa mwanzo katika hili. Kwa hiyo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, akatuletea tashbih ili nafsi zetu zipate faraja. Kumbe umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada hii ya kufunga si wa mwanzo. Kumbe kama wenzetu waliotangulia walifanya, vipi sisi tushindwe? Kwa hiyo yatupa ile hope, yatupa nguvu ya kufanya vizuri, na kwamba tusije tukashindwa kama wenzetu waliotangulia waliifanya. Hivyo ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba tashbihi hii, kauli hii ya kwanza tulisema inarudi katika ule ufardhi. Ama kuna kauli ya pili tumesema kwamba wanazuoni kwamba anna tashbiha yaudu ila waqti sawm, tashbihi hii kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani, sababu Allah kule kasema faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aya hii yaonyesha wakati, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ilikuwa ni mutlaqa, hatujui tufunge lini. Allah akasema kule shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kwa hiyo kwamba yatuonyesha saumu ya Ramadhan ina takyid, huwezi kufunga Ramadhan katika Shawwal, Ramadhan Dhulqa'da, Ramadhan Rabiul Awwal. Ramadhan sharti ifungwe ndani ya mwezi wake huu wa Ramadhan. Kwa hiyo genge la wanazuoni wengine wakaenda kwamba hii tashbihi inarudi katika waktu saum, wakati wa kufunga. Ina maana kama sisi wakati wetu wa kufunga ni Ramadhan, basi umma wa Isa, umma wa Musa, umma wa Yaqub nao pia walifaradhishiwa kufunga katika wakati kama huu wa Ramadhan, wa qadri, na muda pia na kiasi chake. Sisi twafunga ama 30 au 29, basi na wao pia walifunga 30 ama 29. Hii ni kauli ya pili. Sasa kauli hii, wa hadha dhaifu, kauli hii ni dhaifu, ingawa kauli ya kwanza tuliyotangulia kuisema ndiyo yenye nguvu zaidi. Hii ni kauli ipo, lakini dhaifu, haitegemewi. Lianna tashbiha shay bishay, udhaifu wake unakuja kwa sababu hakika kukifananisha kitu na kitu, yeye ni zaidi kal asadi, zaidi ni kama simba au hiki ni kama kitu fulani, basi yaktadhi istiwaahuma fi amrin min al-umur, kile kitendo cha kufananisha vitu viwili, yani hiki na kifananisha na kingine, kitendo kile kinahukumia istiwaahuma, kulingana sawa vitu viwili hivyo, fi amrin min al-umur, Katika jambo miongoni mwa jambo mingi. Kitu A kina vitu vingi vingi na B kina vitu kadha kadha kadha. Sasa ikawa kimoja cha huku kimeendana sawa na kimoja kwa kule, basi hiyo ni tashbih. Lazima si vyote vya kule viwe sawa na vyote vya huku, la. Tashbih maana yake kuna kitu kimoja sifa zake ni nyingi zaidi na kifananisha na kile chengine pengine ambacho sifa zake zimepungua katika milango ya kibalagha. Kwa hiyo si kulli kwa kulli kwamba sifa zote za huyu nazifananisha na sifa zote za huyu, hiyo si tashbih. Sasa ama hoja ya wale wanaosema kwamba hii tashbihi yaendana katika muda, yaendana katika idadi, wana dalili zao. Wamesema kwamba alqailuna biha, wenye kuitaja, wenye kusema hoja hiyo, alqailuna bihadha alqaul, wenye kutaja kauli hii ya kwamba mfanano upo kwenye idadi na kwenye mwezi, dhakaru wujuha, wametaja njia nyingi, lakini ahduha au ahdaha, ya mwanzo wake katika hizo njia nyingi, na tutasimama hapa hapa ili tuende katika malengo yetu. Wamesema kwamba anna Allah ta'ala farada siyama Ramadhana ala alyahudi wan nasara, Allah mtukufu ameifaradhia saumu hii ya Ramadhani kwa Mayahudi na Manasara. Sasa ilipofaradhiwa ikawaje? Maana yake ilifaradhiwa Ramadhana katika mwezi huu wa Ramadhani, saumu katika mwezi wa Ramadhani, ndio siyama Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa amma alyahudu, ama Mayahudi wao, fa innaha tarakat hadha ash-shahra, wao waliuacha mwezi huu kabisa. Walipewa Ramadhani wafunge, lakini wakaiacha kabisa. Wasamat yawman min as-sana, wakaamua kufunga siku moja tu ambayo wameichagua wenyewe ndani ya nje ya Ramadhani, wakafunga siku moja tu katika mwaka. Basi zaamu, kwa madai gani? Wakadai kwamba annahu yaumun, hakika hiyo ni siku gharaka fihi Firauna, Firaunu ameangamia katika siku hiyo Firaun, kwamba ile siku ambayo Firaun akaangamia na Bani Israila wakaokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndo wakadai kwamba hiyo ndo waifunge na ndio fardhi kwa wao kwa madai yao. Basi wakadhabu fi dhalika aidha, wakadhabu fi dhalika aidha, na wakasema urongo katika siku hiyo vile vile kwamba hiyo saumu ya siku ambayo Mungu kamuangamiza Firauna kawaokoa Bani Israil pia ni uongo, haijathibiti hii kwao. Lianna dhalika alyawm, kwa sababu hakika siku hiyo ni yaumu Ashura, ni siku ya Ashura hiyo, ala lisani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, juu ya ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume katuambia kwamba hiyo ni yaumu Ashura. Kwa hiyo Ashura si Ramadhan, ni Muharram. Sasa amma nasara, kwa hiyo Mayahudi walipewa saum ila wakaiacha, wakaamua kufunga Ashura siku moja. Amma nasara, ama manasara, fa innahum samu Ramadhana, wao walifunga Ramadhani, wamefunga Ramadhani. Fasadafu fihi alharra shadid, wakakutana na joto kali, sababu Ramadhani maana yake ni kiangazi, Ramadhan. Kwa wamefunga wakaona joto kali, haiwezekani. Fahawaluhu ila waktin la yughayyiru la yataghayyar, wakaihawilisha, wakaacha kufunga mwezi ule wa Ramadhani ambao ni mwezi wa kiangazi, wakasema tuipeleke kwenye sehemu ambao hatutoiondoa tena hapo. Kwa hiyo wakaigurisha Ramadhani. Thumma qalu, baada ya kitendo chao hiki cha kuigurisha, wakasema inda tahwil, zama za kuigurisha hiyo Ramadhani, basi nazidu fihi, tutaongeza katika, si tumehawilisha, tumeitoa kwenye mwezi wake wa Ramadhani, tumepeleka mwezi ambao tunataka sisi, basi nazidu fihi fazadu ashara, tutazidisha. Wakaongeza siku 10 kama kafara ya kuhawilisha Kuitoa kwenye Ramadhan saumu kuipeleka sehemu nyingine. Fazadu 10, wakazidisha siku 10, ikawa wana siku 40. Thumma ba'da zamani, kisha wakakaa katika hali hiyo. Baada ya muda, ishtaka malikuhum, akaugua mfalme wao, akaugua mfalme wao Manasara. Basi fanadhara sab'a, akaweka nadhiri kwamba mimi nikipona nitaongeza siku 7. Fazaduhu, wakaziongeza kwa kutoka kwenye 30 wakaongeza 10 ikawa 40, wakaongeza 7 ikawa 47 wanafunga. Thumma jaa ba'da dhalika malikun akhar, kisha akaja mfalme mwingine. Faqala, akasema ma balu hadhihi thalatha, hizi tatu zina nini bwana, tumeishia 47. Faatammahu 50 yauma, akazikamilisha. Kwa hiyo utawala mwingine ulipokuja akaongeza tatu zikawa sasa ni 50. Wa hadha maana qauli llahi ta'ala, na hii ndiyo maana ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu ya kusema kwake Allah tabaraka wa taala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba, kwamba wa Mayahudi wamewafanya wanazuoni wao na Manaswara wakawafanya wale ubadi, wale wenye kuabudu wao, arbaba ni miungu, min dunillah, pasi na Allah, sio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni ufupi wa utangulizi wangu wa yale ambayo nataka kwenda kuyazungumza. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba hikma ya kupewa sisi saum tumeanza katika ilmamu, tumeanza kuona kama kwenye ile tashbihi tunaanza pale, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumepata pale taslia, kuliwazika kwamba ibada hii siyo ya mwanzo, kisha Allah akafunga la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wachaji. Sasa hikma, alhikmatu fi tashri'i, hikma katika kufardhiwa hii saumu ya Ramadhani, yani mashru'ia kufaradhiwa kwa saumu ya Ramadhan pana hikma gani? Ndugu zangu, mimma la shakka fi anna as-sawma lahu fawaidu jaliya ghafala anha aljahilun fara'u anna fihi tajwi'an lin-nafsi wa irhaqan liljasad wa katban lilhuriyya la da'iya la wala mubarrir لأنه تعذيب للبدن دون فائدة ولا جدوى. Katika jambo ambalo halina shaka, mimma la shakka fi, katika jambo ambalo halina mashaka, tutulie shaka vingine, lakini sio hili kwamba anna sauma, hakika saum, kufunga, lahu fawaidu jaliya, kufunga kuna faida zilizo wazi, yani upepesi jicho, ziko wazi faida zake. Kama Mungu atakunusuru, atakupa jicho la kuona, faida za saumu ziko wazi. Lakini pamoja na uwazi wake, ghafala anha aljahilun, wamezisahau watu wajinga, wameghafilika kabisa, hawakuzifahamu watu wajinga. Na kwamba hawakuzifahamu, faraau fihi, faraau anna fihi, wakaona kwamba faraau fihi tajwi'an linnafs, wakaona kwamba ndani ya saumu bwana, kuna kuishindisha njaa nafsi tu, kuna kuitia njaa tu nafsi, si vinginevyo. Tena mbali na hapo wakasema wa irhaqan liljasadi, na ni kuupa mwili taklifa, yani kuupa mwili kazi ambayo hauwezi mwili kazi hiyo, kujipa taklifa, kujikalifisha. Wa irhaqan liljasadi, na kuukalifisha tu mwili kufunga. Hawakumaliza, wakasema wakatban lilhuriya, kubwa zaidi kufunga ni kuudhalilisha uungwana, kuudhalilisha uhuru. Maanake muungwana afanya jambo kwa hiari. Sasa leo walazimishwa bwana ukae na njaa mwezi mzima, asubuhi usile, mchana usile. Hii ni katba, Ni idhlali, ni idhlali. Kwa hiyo la da'iya lah wala mubarrira, hakuna kinachopelekea mpaka sisi tufunge. Vile vile wala mubarrira, wala hakuna chenye kujuzisha kwamba sisi lazima yajuzu tufunga, hicho hakipo. Limadha? Liannahu ta'dhibun lilbadan. Rai ya juhala wanaona kwamba kufunga ni kuadhibu mwili, duna faida wala jadwa, pasi na faida yoyote, wala jadwa, wala manfaa yoyote ambayo pengine yaweza kupatikana kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ndio rai ya juhala ambao wameghafilika na faida za saum. Lakini ndugu zangu, waarafa sirra hikmatihi aluqalau walulama faadrakuu ba'dha fawaidihi wa asrarihi, lakini wametambua hikma, siri ya hikma ya kufunga, wametambua siri ya hikma ya saum watu wenye akili na wanazuoni pia wametambua. Hapa mwenye akili hata kama sio Muislamu anatambua kwamba kufunga ndani yake kuna siri gani. Walulama, na wanazuoni wajuzi, basi hawa faadraku ba'dha fawaidihi wa asrari, wamediriki baadhi ya faida zake na baadhi ya siri zake. Baadhi, sio zote, baadhi wakajua baadhi ya faida za saum na baadhi ya siri za saum. Sasa tuliposema al-uqala, wenye akili, basi waayadahum fi dhalika al-atibba, wamelitia nguvu hili kwamba saumu ina faida, saumu ina siri, mpaka madaktari matabibu hawa wa kidunia wa biology chemistry hawa wamelitia nguvu hilo. Faraau fi siyam, wakaona katika saumu kwamba a'dhama ilaji, kama juhala raau fihi tajwi'an linnafs wa irhakan liljasad wa katban lilhuriya, kwamba juhala wameona ni kushindana njaa tu na kuupa mwili kazi ngumu na kudhalilisha uungwana. Basi ukala wao watu wenye akili na miongoni mwao ni atibba, madaktari, faraau fihi, wao wakaona ndani ya saum kuna a'dhama ilaj wa khaira wikaya wa anjaha dawa likathirin min al-amrad al-jasadiyya. Atibba, madaktari wao wakaona katika saum kama kuna tiba iliyokuwa kubwa zaidi, basi hakuna kuliko katika saum. Hasatan kipindi hiki Waislamu tupo kwenye tiba kwa kauli ya madaktari na magonjwa yaliyoenea, tupo kwenye tiba. Wakasema wa khaira wiqaya, na wakaona kama kuna kinga iliyokuwa bora zaidi hakuna kuliko kufunga. Tupo kwenye kinga, kama tulikuwa na maradhi tupo kwenye tiba, na kama hatuna maradhi tupo kwenye kinga. Wa anjaha dawa, na ni dawa yenye kuokoa zaidi. Kama kuna dawa za ponya, basi saumu ni dawa ndiyo kubwa yake kwa kuponya. Likathirin min al-amradhi al-jasadiyya, ya maradhi mingi ya viwili ya kimwili, maradhi mingi ya kimwili yanapona kwa ajili ya saumu. Rai yao hao wakasema, allati la yanfa'u fiha illa alhimyatu alkamila walinqita' an at-ta'ami wash-sharabi muddatan min az-zaman. Rai ya madaktari wakaona kwamba kinachonufaisha ama ni alhimyatul kamila, manake ni balanced diet, yani mlo ambao umekamilika, ule kidogo chakula ambacho kimekamilika, usile sana. Walinqita, na mtu kukatika, ani taami wa sharabi, kuacha kula ovyo ovyo, kunywa ovyo ovyo, muddatan min az-zaman, kitambo fulani, muda fulani ufanye hayo, ule kidogo, usile kabisa, usinywe kabisa, utulie kwa muda fulani, si ndio saumu hiyo? Lakini ndugu zangu katika imani, walasna alana bisadadi maarifa alfawaid الصحية, walasna alana bisadadi ma'rifati alfawaid alhissiya sihhiya, hatuna lengo ya kuweka wazi faida za kiafya kwa sasa, sio lengo letu. Faida za kiafya za saum marejeo yake ni katika wale watu wa ikhtisas min al-atibba, watu ambao wametakhasus na mambo ya daktari. Umuulize yoyote yule, awe ni Muislamu awe sio Muislamu, atakwambia faida ya kufunga kimwili ikoje. Kwa hiyo sisi sio lengo letu. Walakinna bisadadi at-ta'arrufi ala ba'd al-hikam ar-ruhiyya, lengo letu sisi ni kutaka kujua baadhi ya hikma za kiroho, allati hiya al-asasu li tashri' as-siyam, ambazo pengine ndiyo msingi hasa wa kufaradhishwa hii saumu tuliyokuwa nayo. Faida gani ya kiroho inapatikana? Basi hili ndio lengo letu, ndugu zangu katika imani. Fa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala mwenye enzi na ametukuka, ma sharaa al-ibadat. Kwanza ili tutambue lengo la general objective, lengo la ujumla, alafu tutakwenda katika specific objective, lengo maalum. Kwa hiyo general objective, fa inna Allah azza wa jalla ma sharaa al-ibadat, Mungu asingeziweka hizi, asingezisharia hizi ibada illa liyarbiya fil insani malakata taqwa waliyaudahu ala alkhudu walubudiyya walidhan liawamiri llahi alaliyi alqadir. Lengo la ujumla la ibada zote Allah ameziweka kwa lengo hili, liyarbia fil insan malakata taqwa, ili ibada hiyo iweze kukuza, iongeze uwezo wa uchaji wa mwanadamu. Waliyaudahu ala alkhudu, na ili ibada hiyo pia imrejeshe huyo mwanadamu juu ya unyenyekevu, awe mnyenyekevu. Walubudiyya, na imrejeshe ibada hiyo mwanadamu kuwa dhalili, kuweza kunyenyekea na kujitambua kwamba yeye ni mtumwa na mbele yake yupo Bwana. Walidhan liawamiri llahi jalla wa ala al-aliyi al-qadir, na mtu kuweza sasa kufuata amri za Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo hii ndiyo lengo la ujumla kwa ibada zote, lakini twende katika lengo maalum la ibada ambayo tuko nayo. Fasiyam ubudiyatun lillah, saumu ni kujidhalilisha, ni kunyenyekea, ni kujiona kwamba wewe ni mtumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Bwana mwenyewe. Wamtithalun liawamiri, na saum imekuja pamoja na kumwezesha mwanadamu kunyenyekea, basi pia itamfanya aweze kufuata amri zake. Wattiqa'un lihurumati, na aweze kukaa mbali kabisa, kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, haram zake. Idhan walihadha jaa fi lhadithi alqudusi, imekuja katika hadithi alqudus, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amali ibni adama lahu illa sawm, amali zote, matendo yote ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saum. Fa innahu li, hakika hiyo saum ni ya kwangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitailipa saum. Kwa ile alhasanatu biashri amthaliha si katika saum. Saum Mungu mwenyewe ndo ajua mtu amlipe kiasi gani katika malipo yake. Basi yadau taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, manake mtu anaacha chakula chake, matamanio yake, vinywaji vyake kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, basi mimi nitamlipa. Lau kila mmoja angelijifungia ndani ya kala, toka nje, piga kanzu, piga mwaruma, nani angemjua hajafunga? Mtu leo angeamua kumwendea ahli wake wa halali kabisa mchana wa Ramadhani Nani angemjua? Lakini yote hayo kaamua kujizuia naye. Sasa fashuuru linsan bilubudiyati lillahi azza wa jalla, kutambua mwanadamu kumnyenyekea na kumwabudu Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wal istislami liamrihi wa hukmihi, na mwanadamu kujisalimisha kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Mungu asema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ni amri hiyo, nikajisalimisha, nimefunga kweli. Wa hukmi, na hukmu zake Mwenyezi Mungu, tukajisalimisha hivyo. Basi huwa asma ahdafi libada wa aqsa ghayatiha. Basi kufanya kitendo cha kutambua udhalili wako na utumwa wako mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kitendo cha kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu na hukumu yake Mwenyezi Mungu, basi kitendo hicho ni asma ahdafi ibada, ndiyo la juu zaidi, cha juu zaidi ya malengo ya ibada. Wa aqsa ghayatiha, na ndiyo ya mbali zaidi ya malengo ya ibada. Kama ibada ina malengo fulani, basi kuna malengo ya karibu na malengo ya mbali. Malengo ya mbali ndio haya. Kama ibada ina makusudio maalum, basi makusudio haya ndiyo makubwa zaidi. Wa huwa al-aslu, na hiyo ndiyo asli, wal asas, na ndiyo msingi, alladhi tarakkaza alayhi hikmatu khalqi al-insan, ila shu'ur. Fashu'uru al-insan bil'ubudiyyati lillahi azza wa jalla walistislami liamrihi wa hukmihi, basi huo ndio msingi, huwa al-aslu wal-asasu alladhi tarakaza alayhi hikmatu khalqi al-insan, ndio msingi ambao imethibiti juu ya msingi huo hikma ya kuumbwa mwanadamu. Yani hikma ya kuumbwa mwanadamu imekaa hapo, iko hapo. Qala Allahu ta'ala, wa umirna linuslima lirabbil alamin, tumeamrishwa Bwana sisi kujisalimisha kwa Bwana wa viumbe vyote. Sasa Mungu kasema tufunge, tumefunga. Tumetakiwa tusile, hatuli, tusijimai, hatujimai. Vyote vile ambavyo ni vyenye kubatilisha saumu tumeviacha. Ni istislamu hiyo, kujisalimisha. Basi jambo la kwanza ndiyo hilo, ubudiyatu lillahi wamtithalu liawamirihi wattiqa'u lihurumatihi. Jambo la pili katika hikma ya kufaradhisha ibada hii ya saum, kabla sijamalizia mawili yaliyobaki, basi min hikmati mashru'iyati siyam hiya tarbiyatu linnafs, tarbiyatu nafs. Hikma ya kufaradhiwa saum, saumu ni inalea, ni kuilea nafsi. Saumu ni mlezi, inalea nafsi zetu. Wa ta'widuha, na kuizoesha nafsi, ala sabri, juu ya kusubiri, wa tahammulil mashaqa, na juu ya kuvumilia matatizo. Kwa hiyo saum inatulea na saum inatuzoesha ala sabri, juu ya kusubiri, wa tahammulil mashaqa, na kuvumilia matatizo, fi sabilillah, katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa nini? Fasiyam yurbi quwwata alazima, saumu inaongeza nguvu ile ya maazimio, kwamba mimi nakusudia nifanye hili, nakusudia niamke usiku niswali, huswali. Nakusudia nitaswali saa ngapi, huswali. Lakini Ramadhani alhamdulillah imeingia, hakuna mtu alioshikwa mkono wala aliofungwa kamba, watu wote wameingia msikitini. Kwa nini? Fasiyam yurbi quwwata alazima wa quwwata alirada, ni saumu inaongeza ile nguvu ya maazimio na nguvu ya kutaka kule, kwamba mimi nataka jambo fulani, saumu inakupush bana, fanya. Basi lengo hili sasa, wayajalu linsan, saumu inamfanya mwanadamu mutahakima, ni mwenye kutulizana kabisa, hana papara, fi ahwaihi wa rahbati, katika matamanio yake na mapenzi yake. Mke ni wa kwako wa halali, Yupo nyumbani. Lau ingelikuwa mwezi wa mchana ungeweza kumwendea, lakini umesubiri kama vile hauna mke hapo nyumbani, kama vile hauna matamanio. Saumu yurbi quwwata al-azima wal-irada wa yaj'alu al-insana mutahakkima. Saumu hiyo ndugu zangu. Idhan lengo sasa, fala yakunu abdan liljasadi, basi mtu hawi ni mtumwa wa kiwiliwili. Mwezi wa kulala mchana umeacha pesa nyumbani, warudi nyumbani haupati, huoni chakula, mke hayupo, aweza akaachwa mke huyo. Lakini mtu kaenda kufanya kazi nzito, kazi ya kubeba magunia, karudi nyumbani saa 9 8, wala hana habari. Kwa nini? Mwanzo mwezi wa kulala mchana, tumbo lake likihitaji chai, nenda kunywa chai. Aweza akafunga duka kabisa mtu. Nataka ugali, nenda kula ugali. Ni mtumwa wa mwili wako. Lakini sasa mbona ule utumwa hatuutekelezi? Nani ambaye hasikii njaa? Au ndio hiyo tafsiri tunasema saum, ndio hiyo njaa. Mbona huendi kula? Basi wayajalu al-insan mutahakkiman fi ahwaihi wa raghbatihi fala yakunu abdan liljasad wala asiran lishahwa. Haya haliwi jiteka la matamanio, hapana. Wa innama yasiru ala alhadi shar, anakuwa mtu mwenye kufunga yuko juu ya uongofu wa sheria, wa nuri albasira, yuko juu ya nuru ya uoni, wal aqli, na akili yake pia inaongezeka. Ndugu zangu katika imani, lengo la tatu katika hikma za kupewa sisi saum, anna as-sawma yurbi fil insan malakata alhubbi wal-atfi wal-hannan. Pia saumu inatuongezea uwezo wa kupenda na kuwa upole na hurma, uwezo wa kupenda, uwezo wa upole na uwezo wa hurma. Hurma zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni alfa marra ukilinganisha na miezi ya kawaida. Mapenzi yetu baina yetu mwezi wa huu wa Ramadhani, yawezekana mtu una punje moja tu ya tende, wakati ule wa kufungua ukaona uikate umpe na mwenzake, umpe na mwenzako, lakini lau ingelikuwa miezi ya kawaida usingeweza hivyo. Kwa hiyo saumu inatuongezea mapenzi, hurma na upole. Idhan wayaj'al minhu insanan rakika alqalbi, inamfanya ni mwanadamu ambaye moyo wake ni mwepesi mwepesi, akiambiwa tu tayari ametekeleza. Tayyiban nafs, nafsi zinakuwa nzuri. Sasa kubwa zaidi, wayuharriku fihi kawamin aliman, saum inakuja kutingisha zile nguvu ambazo zimejificha za imani. Manake siku zote imani ipo, wewe umeamini ni Muislamu, lakini mbona kuna mambo huyaendei pamoja na kuamini kwako? Kuna kawami, kuna vitu vimejistiri ambavyo vikiguswa hivyo vinapandisha imani yako. Sasa saumu inakuja sio kugusa, kuvitingisha kabisa. Wayuharriku fihi kawamin al-iman, inavitingisha kabisa. Kwa hiyo imani inakuwa inapanda. Ndio maana mtu hawezi kuswali baadia, lakini Ramadhani aswali tarawih raka 23, alhamdulillah. Basi falaisa siyam. Kwa hiyo toa raddi wale wajinga kwamba haikuwa saum kwamba ni hurmanan lilinsani ani taami washarab. Saumu si kumnyima mwanadamu chakula na vinywaji. Saumu lengo lake kubwa si kumnyima mwanadamu chakula na kinywaji, la, sio hilo. Bal huwa tafjir. Saum ni tafjirul litaqati arruhiya. Saum lengo lake imekuja kuchimbua ule uwezo wa kiroho fi nafsi linsan, katika nafsi ya mwanadamu, liyashura bishuuri ikhwani wa yuhissa biihsasihim, ili aweze kutambua kama wanavyotambua ndugu zake, aweze kuhisi yule mtu ambaye ana uwezo kama ambavyo wenzake wanahisi, asikia njaa, wenzake asikia njaa. Kwa hiyo somo inakuja kuchimbua ule uwezo wa kuhisi, hivi kweli mimi nala hapa kuku vyakula, kuna watu wana njaa, hujui. Lakini sasa wewe na wewe una njaa na wenzako wana njaa, wajionaje ukifunga? Basi mwenzako anahisi hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu mfungaji huyu baada ya kutambua hivyo, Fayamudda ilaihim yada almusaada wal auni, basi atawanyoshea sasa mkono wa msaada na kuwasaidia. Wayamsaha dumua albaisin, na atafuta machozi ya wenye kuhitaji. Wayuzila ahzana almankubin, na ataondoa huzni za wenye matatizo mbalimbali. Bima tajudu bihi nafsuhu alkhayyiratu alkarima allati hadhabaha shahru siyam. Kwa hiyo jinsi ya kufuta machozi, jinsi ya kuondoa huzni za wenye matatizo, wenye majanga, ni kwa sababu ya kile ambacho kwamba tajudu bih, hufanya ukarimu kwa kitu hicho, nafsuhu, nafsi yake, alhayirat, iliyokuwa na heri sana, yenye kutenda heri sana, alkarima, iliyokuwa tukufu, allati, nafsi ambayo hadhabaha shahru siyam, imetengenezwa vizuri, imechongwa vizuri na hii Ramadhani yetu. Ndugu zangu, namalizia lengo la mwisho kabisa, al-amru rabi'i, hikma ya nne ya kupewa sisi ibada hii ya saum, anna sauma yuhadhiba nafsa albashariya, saumu huichonga, inaitengeneza, inaifanya vizuri nafsi ya mwanadamu. Bima, kwa kitu gani? Kwa kile ambacho kwamba yagharisuhu fiha, inakipanda katika nafsi hiyo. Ndugu zangu, saumu inatembea na mbegu zake na mashamba yake ni nafsi zetu. Kwa hiyo saumu ikiingia, kuna mbegu inatupia katika mashamba yake ambayo ni nafsi zetu. Mbegu yenyewe min khawfi llahi jalla wa ala, na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala, wa murakabatihi fi sirri wal alan. Kisha saumu hiyo inaihifadhi hii nafsi ya mwanadamu katika siri na katika dhahiri, iko nayo tu. Wayajalu almar'a taqiyan naqiyan yabtaidu an kulli ma harrama Allah, inamfanya mtu anakuwa taqiya, ni mchaji, naqiya, ni mwenye kutakata kabisa, yabtaidu, anakaa mbali, an kulli ma harrama Allah, katika kila ambalo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameliharamisha. Sasa fasirru fi sawm, siri iliyopo katika saum, huwa alhusulu ala martabati taqwa, ni kule kufikiria daraja ile ya uchamungu. Siri kubwa iliyopo katika saum ni kufikiria ile daraja, ile martaba, ngazi ile ya uchaji. Wallahu tabaraka wa taala hina dhakara alhikmata min mashru'iyati siyam, Allah mtukufu zama alipotaja hikma ya kuifanya saumu kuwa ni faradhi kwetu sisi, qala, amesema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu amesema ili kwenda huenda nyinyi mtakuwa wachaji kwa kufunga. Walam yakul la'allakum tataallamun, wala Mungu hakusema kwenda nyinyi mkapata maumivu mkaumia mkazalisha vidonda vya tumbo, wengine wakawa na mapresha, hakusema hivyo. Au la'allakum taju'un, sio kwamba nimefaradhisha saumu ili mpate kushinda njaa, la. Au la'allakum tasihhun, ili muweze kupata afya, la. Amesema la'allakum tattakun. Huo ndio siri kubwa iliyopo katika saumu, tuweze kuwa wacha Mungu. Idhan wattaqwa, sasa ule uchaji jamani, hiya thamaratu siyam, taqwa ndiyo matunda sasa, ndiyo tunda la saumu allati yajniha saim, ambalo huyu mwenye kufunga anachuma tunda hilo, tunda lake ni uchamungu. Min hadhihi alibada, katika ibada hii, kama tulivyotangulia kusema kwamba saumu ya gharisu inapanda mbegu katika nafsi za wanadamu. Mbegu ile atakiwa ikaote, kama ni mti una matunda yakomae yachumwe. Sasa takwa ndiyo tunda ambalo limezalika na mbegu ambayo saumu imepanda katika nafsi zetu. Basi wattaqwa hiya thamaratu siyam allati yajniha as-saim min hadhihi al-ibada, katika ibada hii nayo wa hiya i'dadu nafsi as-saim, Ni kuiandaa nafsi ya mwenye kufunga, takwa yenyewe hiyo, lilwuqufi inda hududillah, kusimama mbele za mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya hili, anafanya; acha hili, anaacha. Kwa hiyo kusimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, bitarki shahawatihi at-tabi'iyya almubaha, mpaka kuacha matamanio yake ya kiada yaliyo halali. Kula tamanio ya kiada ni halali, pia naacha kwa ajili imtithalan liamrihi, kufuata amri yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wahtisaban liajrin inda, na kutarajia malipo yaliyopo mbele zake. Wa hadha, na hili sasa ndugu zangu, kwa kumalizia, wa sirru siyam, ndiyo siri kubwa inayopatikana katika saum, wa ruhuhu, na ndiyo roho. Kama saumu ina roho, basi roho yake ndiyo hii. Wa maqsaduhu, na maksudio yake, alasma, yaliyo ya juu zaidi, alladhi sharaahu Allahu min ajli, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhishia saumu hii kwa ajili ya makusudio hayo, kama bayannahu fi kitabihi alaziz, kama Allah mtukufu alivyoyabainisha katika kitabu chake chenye kushinda. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyapata matunda haya, atujalie kuidiriki hikma za saum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe katika magonjwa haya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.